MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumatatu leo, Februari 3 mwaka 2020, nafasi pekee inayokufahamisha taarifa zote kubwa kutoka kwenye magazeti yetu, lakini habari zote ambazo zimepita kwenye meza ya Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tukianza na kurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi ni majonzi makubwa. Watu 20 wafariki dunia na 16 wamejeruhiwa Moshi kwenye ibada ya Mtume Boniface Mwamposa. Maiti 18 zatambuliwa na majeruhi 14 wajulikana. Walionusurika wasimulia chanzo cha janga hilo. Lakini pia Mwamposa na watu 7 wakamatwa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Imeandikwa hivyo habari kubwa ya majonzi hii. Lakini waliokufa kutokana na mafuriko Lindi wafikia 21. Ni habari inapatikana ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Upande wa gazeti Thecitizen habari ni hiyo hiyo kubwa zaidi, vifo Moshi katika ibada ya Mwamposa. Lakini JPM atuma salamu za rambirambi Kilimanjaro, imeandikwa hivyo. Na simulizi chanzo cha vifo mkutano wa Mwamposa, imeandikwa hivyo katika gazeti Thecitizen. Twende kwenye gazeti kubwa la michezo na burudani Mwanaspoti leo, kwa hii Yanga hakuna kufeli, Molinga babalao, Nchimbi afunguka, lakini Sven akubali yaishe kwa Boko na MK14. Hizo ndo habari kubwa katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Sasa katika habari ambazo zimepita kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi asubuhi hii ni pamoja na naibu kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Juma Duni Haji amesema chama hicho kimechukulia kwa uzito mkubwa vitisho vya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM dhidi ya kiongozi wa chama chao Zitto Kabwe. Duni ameyasema hayo jana Jumapili Februari 2 jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, akizungumzia barua ambayo Zitto aliwaandikia Benki Kuu kusitisha kutoa mkopo wa serikali ya Tanzania. Waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi Godbless Lema amemtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene ajiuzulu. Lema ametoa kauli hiyo jana Jumapili Februari 2 katika ukumbi wa Dodoma Hoteli jijini Dodoma, huku akitaja sababu za watu waliokufa wakati wakikanyaga mafuta mjini Moshi. Mbunge huyo wa Arusha mjini ametoa kauli hiyo ikiwa ni saa chache tu tangu waziri Simbachawene alipotoa kauli ya pole na taarifa za kukamatwa kwa nabii na mtume Boniface Mwamposa. Amesema hali iliyokuwa Moshi ilipaswa IGP, RPC, OCD na waziri waachie ngazi kwa sababu ya uzembe uliofanyika. Hatua ya Marekani kumpiga marufuku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingia nchini humo imeibua maswali magumu, huku baadhi ya wachambuzi wakieleza kuwa inalenga kutoa tahadhari kwa serikali kuelekea uchaguzi mkuu. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje ya Marekani juzi imesema sababu ya kumzuia ni pamoja na kuhusika kwake katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na kukandamiza upinzani. Makonda pia amehusishwa na ukandamizaji wa wapinzani, kunyima uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa kulenga baadhi ya makundi katika jamii. Mwandishi wetu aliyemfuata Makonda wakati akitoka katika maonyesho ya wiki ya sheria Mnazi Mmoja Dar es Salaam hakuweza kupata maoni yake kuhusu zuio hilo. Na mfanyabiashara wa mitumba na mkazi wa Sanawari mtaa wa Texas jijini Arusha, Kevin Didas amedaiwa kujinyonga hadi kufa eneo jirani na nyumbani kwake. Mke wa mfanyabiashara huyo Jack Dennis amesema mumewe hakurudi nyumbani usiku wa kuamkia jana Jumapili kutokea kazini na yeye hakushtuka, maana huwa ni kawaida yake siku zingine kutorudi nyumbani akiwa amefuata mzigo kutokea Tanga. Akizungumza na Mwananchi amesema mapema leo asubuhi alipata taarifa kutoka kwa jirani yake aliyefika nyumbani kwake na kumuuliza alipo mumewe, naye akamjibu hajarudi kutokea jana. Marehemu ameacha mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Amani Kevin mwenye umri wa miaka 2. Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.